Kwa mwanamke vile vile anapata ugonjwa, na ndio maana inasemekana kabisa kwamba watu wengi wanaokuwa wanatunza wadudu ni wale watu ambao wanafanya biashara ya kujiuza.
Mm. Mm.
Na kitu pekee ambacho kinaweza kushambulia, inashambulia sehemu za uke.
Mhm.
Naweza ikala ile sehemu mpaka ikahakikisha kwamba sehemu ile ya siri imepata vidonda. Inashambulia pia hadi sehemu za siri za mwanamke, na ukiacha kabisa unaweza ukashangaa imekula sehemu zote, pamebaki vidonda. Kwa hiyo hata mwanamke pia anapata hawa. Unapata hii primary infection, kuna kitu inaitwa secondary infection ambao labda au superimposed infection ambao labda amepata hii, baadaye wakaja bakteria wengine wakaendelea kushambulia mpaka wakaingia kwenye damu.
Mm.
Yeah, inawezekana pia. Kwa hiyo sio mwanamke tu, hata mwanaume. Sema imekuwa ikijionyesha zaidi kwa wanaume kuliko wanawake.
Mm. Dokta, huu ni ugonjwa wa kuambukiza, lakini hasa hasa yani huwa zao lake linatokana na nini?
Ni ugonjwa wa kuambukiza wa zinaa.
Unajua ni kama vile tunavyosema labda UTI, tunajua UTI inasababishwa na mazingira kuwa machafu ambayo tunayatumia au kuvaa mavazi ya ndani ambayo pia yanakuwa hayana usalama ama hayana usafi ambao unastahili. Chanzo cha huu ugonjwa wa pangusa ni nini?
Nilisema kwamba chanzo cha huu ugonjwa ni hawa bakteria ama wanaitwa Haemophilus ducreyi ambao wanapatikana kupitia kujamiana. Hawa bakteria wanajificha katika sehemu laini za sehemu ya siri. Kwa mfano labda nikwambie, ni kama vile tunavyosema ugonjwa wa gonorea.
Well,
Sio, unasababishwa na hawa bakteria ambao wanatokana na kujamiana. Wewe ukienda, wewe si hauna, ukaenda ukakutana na mtu ambao hanao, anakuachia wale bakteria.
yeah.
Na ukikutana na mimi unanipatia wale bakteria. Kwa hiyo mimi tayari nakuwa nimeupata ule ugonjwa. Labda kama nitakuwa nimelifafanua vizuri swali lako.
Kabisa.
Kwa hiyo unapokutana na tunasema kwamba kushiriki ngono isiyokuwa salama,
Salama.
moja kwa moja unapata hawa. Na mtu wa kwanza anapata mwanamke na kuweza kumsababishia mwanaume kuweza kupata ugonjwa huu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kitu pekee cha kuweza kuzingatia ni kuhakikisha kwamba kwanza unakuwa mwaminifu. Kulikuwa kuna msemo kwa mpenzi wako.
Kwa mpenzi wako. Mm-hmm.
Kuna uaminifu wa kibiashara, hiyo tunazungumzia kwa mpenzi wako. Lakini vile vile tumia kinga. Hakikisha kwamba una mchumba mmoja. Yaani hakikisha kwamba usiwe na multiple partners, kwa sababu unasema zile multiple partners zina increase risk, yani zinaongeza hatari ya kuweza kupata huu ugonjwa.
Wakati tunaenda break nilizungumzia swala la kuchelewa kutahiriwa. Yaani kuna watu wazima ambao mpaka sasa hivi hawajatahiriwa, au kuna vijana wamefikia age ya kubalee au wameshabalee lakini bado hawajatahiriwa.
Naam.
Kuna uwezekano wowote pia ikawa ni moja ya chanzo ya kusababisha ugonjwa wa pangusa?
Kabisa. Kwa sababu mtu ambaye anachelewa kutahiriwa au kwenda jando,
Mm. Mm.
kumbuka ni kuna ngozi iko juu. Ndani kuna ile sehemu ya uume, juu kuna ngozi.
Mm.
Unaposhiriki mapenzi na mtu ana ugonjwa huu, watajificha ndani ya ile ngozi.
Mm.
Unajua tofauti na mtu ambaye ameenda jando ni vyepesi kujisafisha, kunawa, lakini huyu mtu wale wadudu watajificha chini ya ile ngozi. Ndio itakuwa ni vyepesi sana kuweza kula, kwa sababu chini ya ile ngozi kuna majimaji, na hawa wadudu wanapenda sana majimaji. Kwa yale majimaji wanaweza kuzaliana kwa wingi na kuanza kushambulia kwa wingi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya jando pia. Yeah.